Tumepanda chwani na yeye hadi tao hapa hivi. Mimi nawaambia ni kubaya. Mlami jo, mlami kwa nganya, mlami kwa mat. Hey, nyinyi mtakuja. By the way, acha niwaambie kitu moja. Mimi nimekuja kurealize kitu moja. Sijui kama huyu ni Muhindi, Mrusia, Muitaliano. I don't know the exact nationality but tumuite tu mlami kwa sasa. Economy si ati ni mbaya Kenya pekee. Kuna watu US huko, sijui China, sijui wapi, huko majuu tu economy inawagonga vibaya sana. Unaona huyu mlami wacha mniruhusu tu nimjudge kwa leo. Unapita aje nganya na wewe ni mlami? Najua tunakuanga tumewekewa notion ya ati walami we look up to these guys and all that shit, of which is true because wako way ahead of us many centuries. Unaelewa? US kwanza ukiangalia walipata independence around 18 something. You understand? Karibu 1900s. Sisi tulipata independence juzi 1960. So wasi wako so much far ahead. Ukiona msee mwenye ana struggle anapanda hadi mat, eh? Huwezi hata afford kauba hata hapo ka bike. Yenyewe ni kunoma. Tumepanda chwani na yeye hadi tao hapa hivi. Mimi nawaambia ni kubaya. Kama una plan kwenda majuu, una plan kwenda US, sijui una plan kwenda France, Canada, wapi, Australia, you might want to rethink this because pia ni kama maisha huko ni ngumu. Juu hebu niambie, huyu si mzungu wa kwanza nimeona akipanda nganya. Na si ati ni wanapenda, msiai jidanganya ati mtu anapenda culture. Ukiona mtu kama huyu mwenye amekasirika kama amepanda, wewe unaona hata kama anarekodi ama anafanya nini, ama tu yani anafurahia maisha yake. Hakuna. Nimesema acha nimjudge leo, lakini hii maisha ni ngumu man. Ukamzunye bro, unapanda matatu Kenya. Ni mbaya mzee.